Unazisikia. Tulisema leo ni siku yetu ya maombi, na natamani tupite kwenye somo kidogo sana, tuweke msingi ili tuweze tunapoingia kwenye maombi tuweze kujua nini ambacho tunatakiwa tukaombe. Na somo letu kama ambavyo tulianza wiki iliyopita linasema sababu ya unayoyapitia. Na kama unakumbuka tuliangalia habari ya Yesu, jinsi ambavyo alimtafuta Yohana na alivyokwenda kubatizwa akasikia sauti ya kwamba wewe ni mwanangu mpendwa niliyependezwa nawe. Na alipotoka tu kwenye maji akajazwa Roho, mbingu ikasema, Roho akaja. Alafu baada ya hapo akachukuliwa kwenda nyikani, sehemu kame, sehemu ambapo kuna wanyama, na tukaona majaribu yalivyokuja, na tukasema ni rahisi sana kama hujakuwa kiroho na ukajua nafasi yako ukaanza kulaumu, kwa sababu unaweza ukaombewa hakuna chochote ambacho kina manifest ndani yako. Unaweza ukasema Mungu ameniacha, lakini kumbe kuna kitu ambacho kimesababisha wewe upitie unayoyapitia. Kwa Yesu, kwa sababu ya ile sauti aliyoisikia ya huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, nguvu za giza zikawa attracted na hiyo sauti. Kwa sababu tu ya Mungu ambapo ameweka kusudi ndani yako, ameweka karama ndani yako, adui lazima ainuke aweze kupigana na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sasa leo tunaingia sehemu ya pili ya maombezi, lakini tuangalie jinsi upande wa giza unavyofanya kazi na kutusababisha sisi kama watoto wa Mungu tukaingia katika huo mtego na tukaishi ama tunaishi sasa hivi, lakini kumbe tayari kuna vitu ambavyo vimesababisha maisha yetu yaweze kustuck sehemu, tusiweze kuishi kama Mungu anavyokusudia sisi watoto wake tuweze kuishi. Fungua na mimi kitabu cha Samuel wa pili. Samuel wa pili mlango wa 21. Tutasoma mistari michache, tutasoma mingi, sio mingi, michache, lakini nita summarize kidogo. Samuel wa pili mlango wa 21 mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa 8. Nami nasoma. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeon. Ndipo mfalme akawaita wa Gibeon akawaambia, basi wa Gibeon si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori. Na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hawa Gibeon, niwatendee nini? Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hawa Gibeon wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayoyanena ndiyo nitakayowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeon, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathan mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathan mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatoa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli, Amoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mmeholethi. Mstari wa mwisho, akawatia mikononi mwa Gibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote 7 pamoja.
Wakauawa siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Amen. Ukisoma hii habari ya Daudi, Daudi ndio mtu pekee Mungu alisema amependezwa naye. Daudi alikuwa ni mtu wa sala na ibada. Kila alipokuwa anakosea Daudi alikuwa anakimbia mbele za Mungu kuomba toba na rehema. Na kwa sababu hiyo Mungu alimpenda sana Daudi. Na Mungu alimpigania Daudi katika kila jambo ambalo Daudi alikuwa analiendea. Ukipigana na Daudi, jua tu Daudi atakushinda. Ukishindana na Daudi, jua tu Daudi atakuwa wa kwanza. Chochote utakachompa Daudi atafanya. Unakumbuka kuna sehemu alitegwa akaambiwa, kama unataka kumuoa mwanangu niletee magovi ya Wafilisti. Akaenda usiku ule ule akakusanya magovi zaidi aliyoambiwa, akamletea mfalme. Kwa hiyo ilikuwa hauwezi ukashindana na Daudi hata utakapomtega, kwa sababu ya ile favor ya Mungu ilikuwa juu yake na nguvu za Mungu zilikuwa juu yake. Kabla hata hajaambiwa atakuwa mfalme, Daudi alikuwepo tayari, nguvu za Mungu ziko ndani yake. Ni mtoto mdogo wa mwisho katika familia ya mzee Yese, lakini ndo anayechunga kundi la wanyama. Akimwona simba anapambana naye akiwa mdogo, akimwona dubu anapambana naye. Hajapakwa mafuta, lakini tayari nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake. Hajathibitishwa, lakini nguvu za Mungu tayari ziko ndani yake. Na baadaye akawa mfalme, Sauli akaenda. Akiwa katika kiti cha kifalme, hajui katika kile kiti ni kitu gani kilifanyika. Yeye ni mtakatifu mbele za Mungu, kama sadaka anatoa mbele za Mungu, kama kumtumikia Mungu anamtumikia kwa nguvu zote katika madhabahu ya Mungu, anafanya kila namna asijichafue na kuleta unajisi mbele za Mungu, akakosa sifa za kusimama mbele za Mungu. Daudi katika kukikalia kiti ambacho alikuwa hajui historia yake nyuma, ghafla ukame na njaa zikaingia katika Israeli. Mwaka wa kwanza njaa ikawa kali, mwaka wa pili njaa ikawa kali. Anaomba, anafanya kila namna mbele za Mungu, na Mungu amekaa kimya. Anajaribu kujitakasa, labda kuna sehemu nimekosa, kwa nini ukame umenitawala katika nyumba yangu? Anafanya kila namna, lakini ukame haukuondoka kwenye maisha ya Daudi. Miaka mitatu Biblia inasema nchi ilikuwa katika ukame. Nchi ilikuwa katika ukame. Hapa ndipo inafika ile muda unasema, mbona nimejitahidi kuwa mbali na marafiki zangu? Mbona nimejitahidi kuwa mbali na kila anasa ambayo ninaijua katika hii dunia, ili tu nimpendeze Mungu nipate breakthrough kwenye kazi. Na unashangaa mwaka wa kwanza hakuna kazi, miaka 6 hakuna kazi. Hiki ndio kile kipindi kama ni mdada unasema ngoja nikae nisali miaka hii miwili, Mungu anaweza akanionekania. Na unashangaa miaka miwili inapita, hakuna kinachotokea, hakuna ndoa, hakuna hata mwanaume kutokea. Mwisho unakata tamaa, unaendelea na vingine. Ndicho ambacho kilitokea kwa Daudi, kilitokea kwetu pia. Ndicho ambacho kinakutokea kwako, kwa Daudi pia kilitokea. Alijaribu kuwa mtakatifu mbele za Mungu, na bado ukame ukawa mkali katika Israeli. Ndipo siku moja akaenda kuomba, Mungu akamwambia, miaka na miaka kabla hujaingia katika hiki kiti, kuna kitu kiti kilifanya. Aliyekikalia kiti, aliyekutangulia alimwaga damu. Alipomwaga damu, mbingu ikasikia. Na alipomwaga damu, ubaya, ukame haukuja kwa aliyemwaga damu. Aliyemwaga damu ameshakufa, amelala. Ila madhara ya aliyemwaga damu unayapata wewe ambaye ni mtakatifu. Kwa maana nyingine anakuambia hivi, Wewe hujawahi kufanya kosa na wewe ni mtakatifu mbele za Mungu, na hata kama utakufa leo unakwenda mbinguni. Ila babu wa babu yako kuna kitu alikifanya, na iko kitu alichokifanya kimeambatanishwa na wewe bila wewe kujua. Ili mradi tu ulitoka katika hiyo familia, hiko alichokifanya hakijawahi kuondoka maishani mwako. Daudi kwa sababu tu ni mfalme hana excuse ya kukimbia hasira ya Mungu. Aliyefanya kosa ni mwingine, lakini kwa sababu cheo ni kile kile cha mfalme wa Israeli, dhambi ya Sauli anaibeba Daudi, adhabu ya Sauli anaibeba Daudi. Na Mungu anamwambia, sikiliza, Sauli aliwaua Wagibeoni. Wagibeoni ni masalia ya Waamori. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua mlango wa 9, Wagibeoni kwanza ndio wenyeji wa Yerusalemu. Walipoona wana wa Israeli wanakuja, walienda wakajipatanisha na Joshua. Wakavaa magunia, wakamwambia sisi tunatoka mbali, wakatengeneza fitina. Joshua kwa kinywa chake akaapa, akasema sitawaua Wagibeoni, ila watakaa pamoja na sisi. Na haikutosha, akawaambia watakuwa wanabeba kuni na kuifanyia kazi nyumba ya Mungu. Kwa hiyo maisha yao yote ni watu wa kupasua mawe kwa ajili ya Israeli na watu wa kubeba kuni kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Neno kiapo ni neno dogo sana la kumwambia mtu sitakuua. Ni dogo sana. Lakini katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unafanya kazi na matamshi. Lolote unalolitamka katika ulimwengu wa roho linatengeneza picha kile ulichokitamka. Kumbuka Mungu alituumba kwa kutamka. Alipotamka vikawa. Sehemu nyingine anasema tumetegwa kwa maneno ya nini? Ya vinywa vyetu. Kwa maana gani? Kila tunachokitamka katika ulimwengu wa roho kinaumbika. Sasa Joshua amewaapia wa Gibeon kwamba sitawaua. Ingawa Mungu aliwaambia wasijichangamane na makabila mengine, lakini kwa sababu ya neno la Joshua na nafasi aliyokuwepo, wa Gibeon waliishi na Mungu akalitunza hilo neno. Sauli anakuja, anawaua, anavunja agano ambalo Gibeon waliingia na Joshua. Ndugu zangu, kama kwenye ukoo wako walisema nyinyi mtakuwa wachawi, nyinyi mtakuwa machifu, ama katika ukoo huu hakutapatikana msichana, au katika ukoo huu hakuna ambaye atatimiza miaka 40, hilo neno haliondolewi tu kikawaida. Kwa sababu ulimwengu wa roho linapokamata neno, linalichukua neno na kuwa na uhakika nalo, linakuwa na uhalali nalo, linatembea nalo. Aidha ni baya au jema, linatembea nalo. Neno likisema kwao watakuwa mafukara, kama huyo mtu aliyetamka yupo kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho na inamtambua, hilo neno linaishi na hilo neno litakaa. Wengi wetu sisi ni matokeo tunayoyapitia na kuyaishi ni kwa sababu kuna vitu ambavyo nyuma ambavyo hatukumbuki, ndugu zetu, familia zetu walituingiza kwenye maagano ambayo yanatutesa mpaka sasa. Joshua kwa kuwapa kiapo wa Gibeon wa kwamba sitawaua, amewaingiza Israeli kwenye agano gumu la kukaa na wa Gibeon katikati ya Israeli. Sauli anakuja kufanya ambacho Mungu alisema, msijichanganye, lakini amesahau kwamba kuna neno lilishatolewa na mfalme aliyepita. Akaua. Alipoua, Mungu akaleta ukame katika nchi. Mungu akaleta ukame katika nchi. Mengi tunayoyapitia, mengi tunayoyaishi, sio uhalisia wa Mungu alivyotuumba. Mengi tunapitia ni kwa sababu kuna namna tuliingizwa, kuna namna makosa yalifanyika, na hayo makosa yametupa madhara mpaka sasa hivi. Unashangaa unafanya kazi kwa juhudi kubwa sana, lakini hakuna promotion. Unashangaa unafanya biashara, unakopa, unafanya kila namna biashara itanuke, lakini kuna limit, biashara haiwezi kusogea. Unashangaa unatumia nguvu, unakimbia kwa spidi, lakini kadri unavyokimbia ndivyo unavyorudi nyuma. Kuna dada mmoja nilikutana naye akaniambia, kaka, Kwetu sisi sote tumesoma. Mtu ambaye hajasoma kabisa ana masters. Lakini wote sita hakuna mtu mwenye kazi. Na yeye ni ana kazi, na hiyo kazi ni kibarua. Ana masters, ana experience ya miaka 8, lakini hajaajiriwa. Akasema tumejaribu kufungua biashara, tumekopa, mimi na mwenzangu tumejitahidi kufungua kila aina ya biashara, hakuna kinachokwenda. Tulipoanza kuomba, nyoka anasimama. Anasema hamna, hakuna kitakachoweza kwenda kwao. Kwa nini? Kwa sababu kwao kuna 1 2 3 kilitamkwa, hakuna atakayeweza kuajiriwa katika ofisi yote akakaa. Ukimrudisha kwenye fahamu zake, ukimuuliza nini kilikuwa kinaendelea, hajui chochote. Lakini katika ulimwengu wa roho linashika neno la miaka 100 nyuma, nini kilitamkwa kwenye huo ukoo, na wewe hujatokea. Na kwa sababu neno limetamkwa, lile neno linakaa, lile neno linafuatilia, lile neno linaishi, na lile neno linaleta madhara kwenye maisha yetu. Na tutakapojaribu kuvunja hayo maneno bila utaratibu wa kimungu na nguvu ya kimungu, mara nyingi tunapataga madhara. Hamjai kusikia watu waliopambana na kuvunja madhabahu za kwao, nini kilitokea katika maisha yao? Kuna mzee tunaye, siku anasema anaenda kuvunja madhabahu za kwao, anasema alitanguliza kwanza timu ikaenda Moshi. Ilipofika Moshi Rombo, yeye akaja nyuma na gari lake. Anasema alipofika maeneo ya Kabuku kuna usingizi aliupata, hajui ule usingizi ulitokea wapi. Anakuja kushtuka gari liko mtaroni. Akaenda akafanikiwa kufika. Kitendo cha kuchoma vitu vile vya madhabahu ya kwao ndo mwanzo wa maduka yake yote kufilisika. Yote kufilisika. Ni kwa sababu gani? Umeingia kwenye kuvunja agano ambalo hilo agano hujalijua lilitengeza nani, na umelivunja bila kufuata taratibu ambazo zinatakiwa kulivunja. Kwa Daudi miaka 3 kuna ukame. Daudi anajaribu kumwambia Mungu, mbona ninafanya 1 2 3? Mbona nimekuwa mkamilifu kwako? Mbona ninatoa sadaka? Mbona mimi nimekuwa mtakatifu miaka yote? Njaa inatokana na nini? Baada ya kumtafuta Mungu, Mungu anamfungulia. Anamwambia Sauli amemwaga damu ya Wagibeoni. Sauli amemwaga damu ya Wagibeoni. Imagine. Na usipojua siri ya unachokipitia, unaweza ukamlaumu Mungu sana. Na usipojua siri, unaweza ukajitahidi kuomba, lakini maombi yako hayaendi sehemu sahihi. Ni kama uwe na bastola lakini unapiga ukutani unamwacha adui. Maana yake nini? Daudi kadri alivyokuwa anaomba maombi ya rehema, alikuwa haendi katika chanzo, alikuwa anaenda katika matokeo. Yeye anapambana na njaa iweze kuishi Israeli, lakini Mungu akiangalia anasema tatizo sio njaa, tatizo ni Wagibeoni, damu yao imemwagika. Dili na damu ya Wagibeoni, njaa ya automatically itaondoka. Sisi wengi wetu tunayoyapitia hayaondoki kwenye maisha yetu kwa sababu tunapambana na matokeo ambayo tunayaona. Tunapambana na madhara. Ninapambana kwa sababu sipati kazi. Kwa hiyo ninapambana kuwa nikienda kwenye interview niwe the best, nisome sana. Kwa hiyo kadri ninavyopambana kwenye matokeo, ninakisahau chanzo, siwezi kupata kile ninachokitaka. Kwa hiyo nita struggle sana kupata kazi, au ninaweza nikapata kazi kwa tabu, na hiyo kazi ikawa kama tanzi kwenye maisha yangu. Ninapata kazi, nina elimu nzuri, lakini sipandishwi cheo. Ninapata kazi, nina elimu nzuri, mshahara wangu ni sawasawa na mshahara wa house girl. Ninapata mshahara wa kuniwezesha kwenda kazini na kurudi na kula chakula basi. Ukiangalia kuna mtu ambaye ulimwacha darasa la 4 ana maisha bora kuliko wewe. Unasema kuna sehemu haiko sawa. Mbona nimekuwa mtakatifu kwa miaka 10? Mbona nimekuwa karibu na Mungu? Kumbe tatizo sio Mungu, tatizo hujagusa chanzo kilichosababisha hayo unayoyapitia. Umekwenda kupambana na matokeo. Lakini haukuwa peke yako. Daudi alipambana na matokeo miaka 3.
Fikiria miaka 3 Daudi anapambana na njaa. Hapambani na Wagibeoni, amewaacha. Ikafika muda Mungu akamwambia, huyu mwanangu nikimwacha ataendelea kupambana na njaa na muda utafika njaa itaanza kuwaua wao wenyewe. Ngoja nimfunulie siri kilichojificha katika njaa ni nini. Akipambana na kilichojificha kwenye njaa, automatically njaa itaondoka kwa Israeli. Leo tunapoenda kwenye maombi, hatupambani na yale tunayoyapitia, ila tutakwenda kupambana na chanzo kinachosababisha yale tunayoyapitia. Kwa sababu tukiweza kukiondoa chanzo kilichosababisha tupitie tunayoyapitia, haya tunayoyapitia automatically yatabadilika. Nilikuwa siwezi kusoma, kwa sababu nimekwenda kwenye chanzo, nitaanza kujua kusoma. Nilikuwa siwezi kufanya kazi, lakini kwa sababu sijakwenda kupambana na juhudi za kufanya kazi, nimekwenda kupambana na chanzo kinachosababisha nisifanye kazi. Kikiondoka chanzo, nitafanya kazi. Shetani anatamani sana kutuona tunapambana na kile ambacho anatuonyesha, ili tusione chanzo ambacho yeye amekificha. Shetani anaweza kuambia kiburi ndo tatizo. Ukadili na kiburi wewe, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wewe ni mwema, miaka 5 umerudi kwenye kiburi. Unaanza tena. Shetani ataanza kuonyesha kwamba pombe ndio tatizo kwako. Kumbe maskini babu yako alisema watoto wote wa nyumba hii lazima wawe walevi. Hilo tamko linaishi na ulimwengu wa roho unaheshimu tamko. Unashangaa leo hii amefika tu darasa la 3, leo ni mlevi balaa. Lakini leo ameokolewa kwa damu ya Yesu. Unashangaa kuna tabia unapambana nazo, lakini hizo tabia haziondoki. Kwa sababu gani? Haujaenda kwenye chanzo cha kuondoa tabia, umekwenda kwenye matokeo yanayoleta tabia. Mungu akamwambia Daudi, dili na Wagibeoni, kawasikilize. Ukidili na Wagibeoni, njaa imeondoka. Angalia, Gibeon anamwambia Sauli alituua. Sauli alituua. Wanasema wakati uliopo, hawasemi wakati uliopita. Sauli alituangamiza. Manake nini? Ingawa hatukuwepo kwa ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho babu zetu walikuwepo na sisi tulikuwepo. Anasema Sauli ndo yule aliyetuangamiza, akatuua. Lakini wao wanaishi, lakini wanazungumzia sasa kitu kilichotokea miaka ya nyuma. Wagibeoni walikuwa hawana juhudi kama wana wa Israeli, lakini Wagibeoni walikuwa wanajua principles za kiroho. Walichokuwa wanakitafuta kwa Joshua ni neno la Joshua awape kiapo, alafu wamekaa wamestarehe. Kilichokuja kutokea, wanamwambia sikiliza Daudi, Sauli alituua. Hawasemi aliwaua, ametuua sasa hivi. Manake tunaishi katika mwili, lakini tayari Sauli anafanya kazi sasa hivi. Sasa sisi wengi tunasemaga ni babu alifanya. Ndugu yangu, babu yako alikuingiza kwenye maagano ambayo yanafanya kazi mpaka sasa hivi. Ukiweza kuichukua past kuwa present, utaweza kutoka kwenye tatizo lako. Sasa wengi tunasema babu yangu alikuwa mchawi. Ndugu yangu, babu yako ndo huyu sasa hivi wewe unaishi. Sema mimi ndo mchawi. Tunapendaga kusema babu yangu alikuwa askofu, kwa hiyo na mimi ni askofu. Ndugu yangu, babu wa babu yako hakuwaga kuwa askofu. Babu wa babu yako alikuwa anaabudu mizimu. Ndio kweli. Ukiweza kulichukua tatizo na ukaliona hilo tatizo ni wewe, ni rahisi sana tutakapoingia kwenye maombi ukapambana na tatizo ambalo lilikuwepo, ambalo lipo, na ukiliondoa hilo tatizo, matokeo yamebadilika kwenye maisha yako. Daudi akawauliza, mnataka nifanye nini? Wakamwambia, jambo ni dogo sana. Damu iliyomwagika tunaitaka hiyo damu. Imagine, angalia watu wanaojua principles za kiroho. Kama damu Sauli aliimwaga, na sisi wa Gibeon tunaitaka hiyo damu imwagike. Sasa angalia, ukame na kuua watu kuna mahusiano gani? Ukame na damu kuna mahusiano gani? Manake nini?
Principles za ulimwengu wa roho ni tofauti na ulimwengu wa mwili. Na ndio maana wasomi wengi hawamwamini Mungu. Ujue wakija hapa wakaona watu mnavyoomba hivyo, wanasema watu wamechanganyikiwa. Wakiona watu wanavyoanguka wanasema hao wanajifanyisha. Wanasemaga that is psychological torturing. Anasema kana when you do a counseling, hiyo hali itaondoka. Ndugu yangu, soma lakini kuwa na maarifa ya kimungu. Waache wao wanaoamini is a psychological torture waendelee na nini? Kuna siku watabanika tu, watamtafuta Kristo. Masuala ya ulimwengu wa roho hayatakagi kubishana na watu. Watu wakisema huyo Yesu wako, hayo mambo ya kiroho mimi sitaki, mwambie sawa na Mungu akusaidie. Mpe muda. Shetani ni rafiki kwa muda, lakini hakai na wewe siku zote. Huja kufanya nini? Kuharibu na kufanya nini? Kuchinja na kuua. Kwanza lini muuaji akawa rafiki yako? Anakupa tu leisure za sasa hivi. Kuna siku anakutafuta. Ukumbuke ulichukua nafasi yake mbinguni. Kuna kitu anakitafuta kwako, lazima kumalize nacho. Atakupa raha za sasa hivi, lakini mateso ya muda mrefu. Daudi akasema hapana, kuna kitu hakiko sawa. Ngoja ni watafute Wagibeoni. Wagibeoni wamedharaulika, Wagibeoni wanakaa mbali, Wagibeoni wametengwa, Wagibeoni wamebaki wachache. Daudi akawatafuta katika uchache wao, kwa sababu anajua hawa ndio wamebeba hatima ya nchi. Wakiweza kukubali, nikiweza kukubaliana nao, ulimwengu wa roho utasikia mvua itanyesha. Ndugu yangu, kuna namna Mungu leo anakutafuta. Akiweza kukubaliana na wewe ukasema ni kweli, babu yangu alitoa kafara, babu yangu alikuwa mchawi, babu yangu alitoa hizi sadaka, babu yangu aliniingiza kwenye maagano. Ukiweza kukikubali hiko, alafu ukamwambia Mungu, ninajua damu nyingi zilimwagika, lakini damu ya mwana wako leo inikomboe na kunitoa, Mungu atakuja na kukuchomoa. Na kwa sababu damu yake inaishi, damu yake inatunenea mema, automatically itafuta yale mabaya, alafu itaanza kukunenea mema ambayo unatakiwa kuyaishi. Lakini ndugu yangu, ukiwa mbishi ukasema mimi nimeokoka, tazama ya kale yamepita na sasa nimekuwa mpya. Ndugu yangu, utakuwa mpya wa kimwili, lakini ulimwengu wa roho ukikuangalia unasema ni kweli ni mpya, lakini kuna process umeiacha haujaweza kuifanya. Umekuwa mpya ili uyajue maarifa ya Mungu, uanze kutoka kwenye hivyo vifungo. Useme yes, simjui babu yangu na bibi yangu, lakini Mungu, kama kuna jambo lilitamkwa kuhusu maisha yangu, ile damu yako initakase sasa. Mungu akiona kwamba umeingia na umejinyenyekeza mbele zake, Mungu anasema yes, nilete damu ya mwanangu na imimina juu yake. Unashangaa kuna kitu kinaondoka. Kesho tena unasema baba, labda inawezekana hiki kiburi, babu wa babu yangu alikuwa ni chifu, Afu huyu chifu akina mpoli ana kiburi hiki, lakini damu yako imwagike juu yangu, inaondoka. Inawezekana unasema majivuno haya ni chifu akina Lema ndio anasababisha niwe na majivuno kiasi hiki, lakini unaposema baba, hii haya majivuno nimeangalia, mbona mimi nimeokoka lakini haya majivuno hayaondoki? Kumbe kuna damu ilisema huyu atakuwa na kiburi maisha yake yote, lakini unapo apply damu ya Yesu, ile damu inaenda kufuta kile kiburi. Unaondoka kwenye vile vifungo. Taratibu atashangaa, mlokole huyu na mlokole huyu wote ni walokole, lakini huyu yuko vizuri na Mungu kuliko huyu mwingine. Huyu mambo yake yanakwenda kuliko huyu mwingine. Kumbe kuna siri umeijua iko kwa Gibeon na wewe wengine hawajui. Leo tunaenda kujua hii siri ambayo Wagibeon wameishikilia. Katika maisha yetu kuna Wagibeon wametushikilia kwenye hatima zetu. Wana madai ambayo yanasimama kwenye maisha yetu. Mungu akituangalia anasema unapaswa usiwe mkame, lakini Gibeon amesimama na bango anasema babu yake alisema sipate kazi, na yeye mwenyewe hataki kuifuta. Manake kilichokuwa kinazuia mvua isinyeshe Israeli sio kitu kingine, sio Mungu. Wagibeon wamesimama. Wanasema Mungu, kama wametua na waliapa hawatatua, ukame utokee kwao. Imagine watu wachache wana sauti mbele za Mungu kuliko Daudi mtakatifu. Nakwambia kwa matamko ambayo familia zetu zilituingiza, hayo matamko yana nafasi kuliko sisi ulokole wetu tulionao sasa. Tusipoyafuta hayo matamko hayaondoki.
Na tutaendelea kupita kwenye shida, kupita kwenye mihangaiko, ingawa tunamuita Mungu na Mungu anatuangalia. Mungu kile akitaka kufanya, kuna mtu anasimama anasema, kuna uhalali ninao, kuna uhalali nimeushikilia, hawawezi kutoka. Daudi akawatafuta akamwambia, mnataka nini? Wakasema tunataka damu, tunataka damu. Akamwambia niwapeni dhahabu. Wakasema hatuhitaji dhahabu, hatuhitaji fedha. Imagine watu wachache, watu ambao wamebaki wachache na ni maskini, alafu wanasema hatuhitaji fedha wala hatuhitaji dhahabu. Hawa watu walikuwa wanajua principles za ulimwengu wa roho kuliko Waisraeli wanavyoijua. Wewe sasa hivi ukiambiwa unataka nini utoke kwenye shida yako, cha kwanza utasema ninaitaka V8 na niwe waziri, si ndio? Si ndio? Kila mtu anapenda maisha mazuri, si ndio? Lakini maisha mazuri bila kuondoa tatizo ambalo lipo, utapata cheo, utapata V8, utapata hela, lakini haitakaa. Wagibeon walijua hata mkitupa fedha na dhahabu sawa, lakini mvua haitanyesha. Mvua haitanyesha. Ninachokihitaji, kama mnataka mvua inyeshe, damu imwagike kwanza. Alafu ikisha mwagika damu, mvua itanyesha, dhahabu na fedha zitakuja. Sasa sisi tunakimbilia kwenye fedha na dhahabu, hatutaki kudili na chanzo. Mwishowe tunakuwa na vitu ambavyo tunavipata lakini havikai, kwa sababu uhalali wa kuvikamata haupo katika maisha yetu. Unamwambia Mungu, Mungu nataka ndoa, na kweli mwanaume anakuja, anaingia kwenye ndoa na wewe miaka mitano mingi, unashindwa kukaa, unasema nataka divorce. Sio yeye, wewe ambao ulikuwa unaitafuta unasema nataka divorce. Unamwomba Mungu unapata kazi, miaka na miaka umemwomba Mungu unapata kazi, kwa sababu hujaondoa chanzo. Unapata kazi mwaka wa kwanza, wa pili unaanza kuwa mvivu. Kazini ulipoti saa 12 unaenda saa 3. Ikifika saa 8 unatamani kuondoka. Inaenda unasema huyu bosi hanipendi, mimi nataka kuacha kazi. Lakini si ni wewe. Kuna siku tulikuwa na mtumishi Sunbella. Akasema mimi nashindwa kumuelewa. Huyu mtu miaka na miaka hana kazi. Amepata kazi tena, nimemtafutia kazi. Alafu kesho yake anakuja. Baada ya mwezi sijui miezi miwili anasema baba, ile kazi mimi sitaki tena. Kwa nini huitaki? Pale kazini wanani Kuna ushuhuda. Kuna kijana alikuwepo pale kanisani. Akatafutiwa kazi kwenye kampuni moja, akapata ile kazi. Baada nakwambia hizi, kama hujaondoa chanzo, I say itakutesa. A poverty spirit is a spirit. Na kwa sababu ni spirit, akatafutiwa kazi akapata. Baada ya miezi mitatu wakaja akamwambia, baba mimi nataka kuacha kazi. Akamwambia wewe unataka kuacha kazi? Akasema wananinyima muda wa kuja kanisani. Kwa hiyo ninakosa muda wa kuja kanisani, Jumatano niko kazini. Napata tu muda Jumamosi na Jumapili. Mimi nishazoea nataka nije Jumatatu kanisani, nije Jumanne na Jumatano. Light angeondoa chanzo labda ni umaskini kwao, asingeona tatizo. Na siku zote kama hujajijua chanzo, utaona maisha unayoishi ni sahihi. Lakini wakati unafanya hivyo, shetani anafurahia, anacheka, anafurahia unapohangaika. Biblia yangu inaniambia alipowatoa watoto 7 wa Sauli, yule aliyefanya, angalia, Sauli ameshalala. Watoto wa Sauli hawajafanya kosa lolote. Watoto wa Sauli wanawapenda wa Gibeoni. Watoto wa Sauli hawajashiriki katika dhambi ya baba yao. Baba yao alifanya dhambi akiwa kijana, lakini kifo, matokeo yanakuja kwa watoto wao. Wewe haukuwahi kuiabudia miungu, wewe haukuwahi kusema neno lolote, lakini uharibifu na mauti vinakufuata wewe. Zimemwacha babu yangu Kiogo amelala, uharibifu unanifuata. Ni kwa sababu gani? Sijawaondoa Wagibeoni, sijawapa haki yao Wagibeoni. Na kwa sababu haki yao sijawapa, wana uhalali wa kuleta uharibifu kwenye maisha yangu. Leo tunakwenda kuitia damu ya Yesu. Kila Gibeoni mwenye uhalali tunakwenda kumlipa kwa damu ya Yesu. Alisema nina uhalali wa tabia mbaya, tunamlipa kwa damu ya Yesu. Anaiachia tabia mbaya kwenye maisha yetu.
Akisema nimeishikilia afya yake kwa sababu nina uhalali, tunamwambia kwa damu ya Yesu unaiachilia hii afya uliyoishikilia wewe Mgibeon. Daudi akawapa wale watoto saba. Alipowapa wale watoto saba, Biblia inaniambia walipowatundika katika mti, siku waliowatundika mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha katika Israeli. Kitu ambacho amestruggle nacho miaka mitatu, lakini alipojua siri akaifanya kwa siku moja, mvua ikanyesha. Jiulize, mvua ilikuwepo wapi? Manake mvua ilikuwepo tayari, lakini kulikuwa kuna kiambaza ambacho kinazuia. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu anataka kuziachilia kwenye maisha yetu. Hizo baraka ziko hapo juu yako. Ziko hapo juu yako. Lakini kila Mungu akitaka kuziachia, kuna kiambaza ambacho kina uhalali kinakaa hapo juu kinazuia zile baraka. Mungu anaziachia, zinaenda zinagonga, zinarudi kwa Mungu. Mungu anakaa nazo. Miaka mitatu Daudi anamuomba Mungu. Alafu Mungu anamwambia Daudi, mbona mimi sina tatizo na wewe? Mbona mimi sina jambo lolote na wewe? Swala kuna kiambaza kwa Wagibeoni, kadiri na Wagibeoni. Ukiweza kuwaondoa Wagibeoni, mvua itanyesha. Leo kama tutaweza kupambana na kiambaza ambacho babu zetu wameweka, ambacho ndugu zetu wameweka, ambacho majirani zetu wameweka, ambacho kinazuia baraka zetu, tukiweza kupambana na iko kiambaza kikatoka, kuna mvua na baraka za Mungu zitakuwa zinatembea kwenye maisha yetu. Mapito tunayopita hatutayapitia tena kwa sababu kuna kiambaza tumekiondoa. Kuna kiambaza kimelipwa kwa damu ya Yesu. Ukisoma Yeremia anasema baba zetu walikula zabibu kali, ila ganzi zimetupata watoto. Yeremia anasema aliyekula zabibu yuko wapi? Yuko kaburini tayari. Alikula zabibu chungu kali, ilipaswa meno ya mume anayekula zile zabibu. Lakini cha kushangaza, huyu mtu alikuwa anakula, anaenjoy zabibu ambazo ni kali, lakini mimi nikimwangalia meno yangu yanaanza kupata ganzi ingawa sijazila zile zabibu. Nini ambacho Yeremia alikuwa anatuambia? Anasema makosa walifanya baba zetu, makosa walifanya babu zetu, makosa tuliingizwa sisi, lakini mimi niliingizwa sipo, ilitakiwa adhabu iwapate wao. Lakini cha kushangaza, adhabu inanipata mimi ambaye sikushiriki. The same unayoyafanya sasa hivi, yoyote unayoyafanya sasa hivi, unakiingiza kizazi chako kwenye zabibu. Unakula sasa hivi, unawasababishia watoto meno yao yapate ganzi. Unawasababishia watoto wako wapate matatizo baadaye. Lakini kama utaanza sasa hivi kudili na kila kitu, manake watoto wako watapata raha hapo baadaye. Ni bora tutengeneze kizazi kizuri baadaye, wakati sasa hivi tukianza kujenga. Maneno yana nguvu. Maneno yana nguvu. Ukisoma katika Warumi kuna sehemu Daudi anasema na meza zao ziwe nini? Ziwe tanzi na mitego na malipo yao. Anasema nini? Waache watafute sana. Waache wahangaike wapate sana. Watakapokuja mezani, mezani ni sehemu ambapo umekusanya huko, umefanya kazi, umehangaika. Unasema leo ngoja nifanye hesabu nilichokipata. Daudi anasema, anatoa tamko, anasema meza zao ziwe tanzi na ziwamalize. Maana yake chochote utakachokileta mezani uweze kukifanyia kazi, useme leo nimefanya kazi sana. Daudi anasema kile unachokifanyia kazi ndicho kinachoenda kukuharibu. Maana yake nini? Kuna watu wametoa matamko, watasema waache wafanye kazi sana, lakini hawataendelea. Waache wamwabudu Mungu sana, lakini hawataingia kwenye ndoa. Waache wafanye hiki, hawatapata watoto. Kuna mtu amekaa amesema kile kipindi ambacho anataka kuenjoy, meza yake itakuwa tanzi. Kazi yake ndio itakayomuua. Ndoa yake ndio itakayomfunga. Biashara yake ndio itakayomfilisi. Imekuwa tanzi kwenye maisha yetu. Sehemu nyingine Mungu anasema, akasema nikawapa roho ya usingizi, wana macho lakini hawaoni.
Wana mikono hawawezi kufanya kazi. Mungu akisema hivyo havitokei kwako hivi, tutakuona unafanya kazi lakini matokeo hakuna. Kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu amekupa usingizi mzito. Kumbe katika ulimwengu wa roho shetani ameachilia. Kumbe kuna spirit ya slumber. Spirit ya usingizi imeachiliwa kwako. Unajitahidi, unakimbizana. Babu vile vile vibabu vinakaa vinacheka. Wewe mwangalia anapofanya kazi, anaamka saa 11, analala saa 6 usiku. Afu tupime matokeo. I refuse it in Jesus name. Kazi yangu lazima inipe faida. Juhudi yangu lazima izae matunda. Siwezi nikawa ninafanya kazi sana, kumbe wananicheka katika kufanya kazi kwangu. Imagine mtu anafanya kazi miaka 60, miaka 50, miaka 40, afu pension yake ni hela ya mtu kwa wiki mbili kwa kazi. Kuna siku nilichukua pension ya mtu ndugu yangu, nitaka kulia. Amefanya kazi kwenye shirika miaka 45. Pension yake ni milioni 63. Ndo anapewa eti kiinua mgongo. Milioni 63. Kuna watu wakikaa mezani hivi wakiinuka wametengeneza milioni 63 10. Miaka 45 yote ulikuwa unafanya nini? Kumbe kuna tanzi ilikuwepo katika meza ya mtu. Kuna usingizi umeachiliwa, unafanya kazi lakini ndio unarudi nyuma. Unajitahidi kumbe ndio unajirudisha nyuma. Leo enough is enough. Yaani kuna muda ufike uchukie hali ambayo unaishi. Kuna muda ujichukie wewe, unasema huyu sio mimi. I'm telling you, kuna mtu ambaye anazungumza ndani yako ambaye ndio sahihi, lakini huyu ambaye yuko nje sio sahihi. Wewe ukikaa mwenyewe unajiona kabisa unamiliki maduka, unamiliki magari, unamiliki majumba. Kwa nini hayatokei? Huyu ambaye anakusemesha ndani yako, huyo ndio Mungu aliyemuumba. Lakini huyu wa nje sio wewe. Kuna mtu ana remote control, anakuremote. Anakuremote, anakuremote. Kuna usingizi umeachiliwa. Kuna tanzi zimeachiliwa. Kuna maneno yameachiliwa ambayo yanatusababishia kuwa na cycle ambayo hatuwezi kuchomoka. I'm telling you, siku utakayochomoka kwenye hiyo cycle, utashangaa ile kazi ile ile uliyokuwa unafanya inaanza kukupa matokeo. Watu wale wale ambao unawahudumia, unashangaa watu hao hao ndio wanaanza kukupa connection. Ni kwa sababu gani? Kipindi wewe uko kwenye usingizi, wanakuja na kuona unalala. Haujawahi kukutana na watu wanasema, huyu jamaa ana akili lakini mzembe. Kwenye kazi hii hapo usimpe, atakuharibia, lakini ana uwezo mkubwa. Au mweke mtu awe msimamizi wake. Yaani wanajua potential ambayo iko ndani yako, lakini wewe mwenyewe huijui hiyo potential. Ni kwa sababu gani? Kuna roho ya usingizi imeachiliwa. Kuna maneno yaliachiliwa. Kuna tanzi zimeachiliwa. Zinakuzunguka hivi. Zinakuzunguka hivi. Zinakuzunguka hivi. Mungu anasema, na yajua mawazo ni waziwayo ninyi, ni mawazo ya amani. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo kuu, yaliyo makubwa, mawazo ya kutupa sisi furaha siku zetu zote. Hayo ndo mawazo ya Mungu. Mungu hatuwazii sisi kuwa watu wanyonge. Mungu hatuwazii sisi kupitia shida kila siku. Mungu hatuwazii hayo. Kuna mawazo ya kimungu ambayo Mungu anatuwazia. Na laiti ukiyajua hayo mawazo, kitu unachopitia kuna muda ukitafika kitakuachia. Kama Yesu nyika ilishindwa kumshikilia baada ya siku 40, leo kuna watu kitu unachokipitia kitaachia kwa jina la Yesu. Hakunaga kitu kinachokaa maisha. Hakunaga. Itafika muda lazima kiachie, kwa sababu kuna akili, kuna ufahamu wa kimungu umeingia ndani yako. I'm telling you, tukienda kuomba maombi ya rehema leo, mtaomba ambapo haujawahi kuomba, kwa sababu umekijua chanzo ni nini na kitu gani ambacho kinahitajika kuondoa iko chanzo. Tukienda kuachilia nguvu za Mungu zipite, utashangaa leo kuna aina ya nguvu ya Mungu inapita kukufungua ambayo hapo mwanzoni haukuwahi kuiexperience. Ni kwa sababu gani? Umejua kwamba kuna kizuizi ambacho kilisababishwa na Wagibeoni. Hiko kizuizi kikiondoka, mvua ya baraka itaanza kushuka ndani yangu. Roho ya Mungu haichangamani na huzuni. Haiwezekani unamtumikia Mungu afu ndani yako unanungunika. Haiwezekani. Haiwezekani unamtumikia Mungu Alafu unasema kwa nini nakosa kazi? Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka mwaka wa 10, hadi unakufa unanungunika. Mungu anasema furaha yake haichangamani na nini? Manake huzuni kuna mtu ameipenyeza, na huzuni imekuja ina sababu ya kukaa hapo. Tusidili na huzuni, tudili na chanzo kilicholeta nini? Huzuni. Tukidili na chanzo, automatically huzuni itaondoka. Mvua ya furaha itamiminika ndani yetu. Mvua ya furaha itamiminika ndani yetu. Sababu tunayoyapitia hayatakuwa tena, ila itakuwa historia. Utasimama utasema kuna siku nilijua nikatoka katika hili tatizo. Nilikuwa siwezi kuomba, sasa hivi ninaomba. Nilikuwa nina tabia hii, sasa hivi sina tabia hii. Ni mtu yule yule, lakini kuna chanzo ndani yako umekiondoa, alafu Mungu ameachilia furaha ndani yako. Wanashangaa, mbona huyu alikuwa saa 8 anaondoka, wewe ikifika saa 9 ndo kwanza umefungua faili lingine, unachapa kazi ambayo hawajawahi kufanya. Wakikaa kwenye cycle wanasema tabia yake, HR department ama administration department wakikaa wanasema amebadilika, sasa hivi atoke kule awe supervisor wenzake. Unatoka kuwa supervisor wanasema no, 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 anapaswa kuwa manager. Unatoka kuwa manager wanasema no, anatakiwa kuwa representative wa ofisi. Unashangaa mbona mimi ni yule yule yule, kuna kitu gani kimebadilika? Hakuna kitu kilichobadilika, ila Mungu ameondoa chanzo ndani yako. Nilimwambia Mungu sitahubiri kitu ambacho mimi siki experience. Ukisema Mungu unabariki, nahitaji kuona baraka. Ukisema Mungu unatembea na nguvu zako, nahitaji kuziona nguvu zako. Biblia inasema neno la Mungu lipo katika nini? Nguvu. Nguvu, sio maneno matupu. Injili sio maneno matupu. Injili ni uweza wa nini? Wa Mungu mwenyewe. Maanake kama ni uwezo wa Mungu mwenyewe, una uwezo wa kutuondoa katika kila kifungo. Kila kifungo. Lakini kuna mtu anasema, mtumishi unaongea. Nina babu huyo ananipigia hodi kila usiku. Huyu babu ni mkongwe kwangu, haniachii. Ninapata tenda lakini babu anazuia. Huyu babu haondoki. My friend, hakunaga gumu la kumshinda nani? Leo babu, bibi, shangazi, mama mkwe, mjomba, jirani, wote tutalipa kwa damu ya Yesu. Uhalali wao utaondoka. Nguvu ya Yesu la jina lake litawaondoa kwenye hizo nafasi. Uko tayari tuingie kwenye maombi? Na leo tutaomba. Leo tuko watatu. Leo tutaomba. Tutapita kwenye toba, tutapita. Na kila mtu wewe una kesi yako. Tafuta kile chanzo ambacho unakijua. Tafuta kile chanzo ambacho unasema hiki kikiondoka, ndoa kesho nimepata. Hiki kikiondoka, breakthrough kwenye uchumi imetokea. Unajua, sikiza nikwambie, unaweza ukasema mbona nishaombewaga sana. Hapana, neno la Mungu ni jipya kila siku. Kama neno la Mungu ni jipya kila siku, maana yake hata shetani naye ana mitego ya kila siku. Usilizoee neno la Mungu. Usiseme jana nimeombewa, leo sihitaji maombi. Ndugu yangu, unahitaji maombi ya kila siku. Kuna maombi ya kukutoa Misri, kuna maombi ya kukupitisha jangwani, kuna maombi ya kukupitisha baharini, kuna maombi ya kuanza kupigana vita. Sasa jijue uko wapi na Mungu unayemhitaji wa nguvu ya aina gani. Lakini ukisema Mungu nilimwona Misri anatosha, ndugu yangu, utakutana na Wafilisti wamepanda juu, utajiona wewe ni panzi. Lakini ukiwa na uhakika na Mungu kwamba Mungu ni mpya kila siku, nguvu yake ya leo sio nguvu yake ya jana. Nguvu yake ya leo ni mpya kwenye maisha yetu, na yuko tayari kututoa kwenye vifungo vyetu. Simama kwa miguu yako. Praise team. Tutaomba toba na rehema, tutapita, tutaachilia damu ipite. Tukimaliza tutafuta kila uhalali uliosimama, tutaondoa viambaza. Tukimaliza kuondoa viambaza, kila tanzi iliyowekwa, kila usingizi uliowekwa, mwishoni tutaruhusu nguvu sasa za Mungu zipite kutuondoa kwenye kila sababu tunayopitia.
Nguvu zitakuwa ni rahisi kupita kwa sababu tutakuwa tayari tumejiambatanisha, tumejikutanisha na Mungu na kumwambia Mungu ni wewe wa kututoa kwenye hizi shida, kwenye haya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Tuabudu kidogo alafu tuingie kwenye toba na rehema. Karibu.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Mwambie Bwana, alipo Yesu, alipo yote, yote yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Oh, alipo Yesu yote, yote yanawezekana. Alipo yote, oh, alipo Yesu, alipo yote, yote yanawezekana. Alipo yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote yanawezekana. Yanawezekana. Alipo yanawezekana. Yote yanawezekana Bwana. Yanawezekana, yanawezekana. Yanawezekana. Yote yanawezekana. Yeye anaweza mambo yote Bwana. Alipo Yesu yanawezekana.
Baba, ninajua ulipo wewe kuna nguvu zako. Ulipo wewe hakuna ambacho hakiwezekani. Ulipo wewe kuna malaika zako. Ulipo wewe kuna Roho Mtakatifu wako. Baba, hakuna ambacho ni kigumu mbele zako. Hakuna ambacho huwezi kukiondoa. Hakuna ambacho huwezi kukinyofoa. Kwenye kila mahali jina lako linapotajwa, jina lako ni nguvu zako. Jina lako sio historia, ila jina lako ni nguvu zako. Jina lako ni uweza wako. Jina lako ni la Mungu mwenyewe. Alilitoa akakupa. Popote tunapolitaja jina lako, tunakutaja Mungu. Popote tunapokutaja Mungu, tunataja nguvu zako. Rika ya mama mama shetera. Jioni ya leo tunataka ku experience hizo nguvu zako. Jioni ya leo tunataka kuona Baba ukitutoa, Baba ukitutoa, Baba ukitutoa, Baba ukitutoa. Rika ya mashetea. Hey. Roho Mtakatifu, wewe Roho Mtakatifu unaliangalia neno na kulifanyia kazi. Unaliangalia neno linalotoka kinywani mwa Bwana na kulifanyia kazi, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano na sura zetu. Unasikiliza tunachokisema, ndipo unafanyia kazi. Leo hii Roho Mtakatifu, leo hii waondoe watoto wako, leo hii waondoe kwenye hivyo vikwazo, leo hii waondoe, wachomoe kwenye kila mitego, kwenye kila sababu, Baba, umemtoa mwanao akafa, ile damu ndio hiyo inatunenea mema, ile damu ndio hiyo imemwagika, ile damu inaondoa mateso, inaondoa vifungo, inatuondoa kwenye shida. Yekekekekeke. Ndio hiyo damu naita sasa, ndio hiyo damu tunaita sasa. Eh Baba, tumechoka haya maisha. Eh Baba, tumechoka kutukanwa. Eh Baba, Wagibeoni wametushusha, Wagibeoni wamesitisha baraka zetu, wameweka vikwazo. Ni damu, ni damu, ni damu, ni damu pekee, ni damu pekee, ni damu pekee, ni damu pekee, ni damu pekee ya kuniondoa, ya kuondoa historia yangu, ya kufuta mabaya yangu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamani nisikie sauti yako. Kwa damu ya Yesu, ile damu iliyomwagika na ikashuka chini ikagusa ardhi, maana yake kila kilichotamkwa na ardhi ikasikia na ardhi ikaandika, ile damu ya mwana wako ambaye ni Yesu Kristo, hiyo damu ikafute kila chanzo, kila chanzo kinachosimama kwenye maisha yangu na kuweka kiambaza na kusababisha Mungu na mvua yake ya baraka isiweze kuninyeshea, kwa sababu hayo matamko yamesimama juu ya ardhi, yamesimama juu ya anga na yana uhalali, kama vile ambavyo Wagibeoni walikuwa wana uhalali na damu za ndugu zao na mvua ikaacha kunyesha. Vivyo vivyo kuna maneno ambayo yalitamkwa aidha na mama yangu, aidha na baba yangu, aidha na ukoo wa baba yangu au ukoo na mama yangu, na kwa sababu yalitamkwa yana uhalali kunifuatilia, yana uhalali ya kusimama na kudai haki. Lakini leo hii nimejua na nimetambua nguvu ya damu, damu ya mwana wako, damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kurudi nyuma miaka 100, miaka 1000 na kwenda siku ya chanzo ambapo maneno yalitamkwa. Na leo hii ninasimama katika familia yetu, ninasimama sehemu iliyobomoka, ninaitia ile damu, ile damu irudi mpaka siku kikao chao kilipokaa, maneno walipotamka na ardhi ikaandika. Hiyo siku ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninafuta, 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 ninafuta. Futa, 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 futa. Yes, yes. Futa kila chanzo, futa kila maneno, kila neno lilotamkwa kwenye ulimwengu wa roho linapata uhalali. Unajua kile unachopitia. Hebu futa, futa, futa kwa hiyo damu, futa kwa hiyo damu, futa kwa hiyo damu, futa kwa hiyo damu. Yes, yes, yes. Usiseme mimi sina chanzo. Kila mtu ana chanzo. Yes, ninafuta zile tabia, ninafuta zile tabia, ninafuta zile tabia nyemelezi, ninafuta zile tabia zinazonifuata. Yes, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Futa, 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 futa. Yes, yes. Tuna dakika moja, tuna dakika moja. Usikae kimya mpendwa, kila mtu anapitia. Hebu futa. Baba, ninafuta maneno yatamkwa kwa mama yangu, mama yangu Eli Keogo, kule alipozaliwa. Kama kuna chochote ambacho kilitamkwa na kinapata uhalali, leo hii ninasimama, ninafuta, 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 ninasimama upande wa baba yangu Mzee Kiogo na ukoo wake kule alipozaliwa. Kila chanzo.
Kilichopata nafasi, kilichopata nafasi, leo hii ninakifuta, leo hii nakifuta, leo hii nakifuta, leo hii nakifuta. Yes, yes. Futa, futa, futa. Sema kwa jina la Yesu, kila misingi iliyojengwa na kuweka ukuta ili mimi nisiweze kusonga mbele, na huo ukuta umejengwa kwa maneno yao, na huo ukuta umejengwa kwa sadaka zao, na huo ukuta umejengwa kwa kauli zao nzito, huo ukuta umejengwa na ibada za kuzimu na ibada za giza. Huo ukuta wa kiroho ambao umejengwa kwa damu ya Yesu, ninaumwagia huo ukuta, ninaumwagia huo ukuta. Huo ukuta unadondoka, huo ukuta unadondoka. Hakuna ukuta utakaosimama, hakuna ukuta utakaosimama, hakuna ukuta utakaonizuia. Kuanzia sasa, hiyo damu ipite mpaka kwenye msingi wa familia yangu, kule ukoo wangu unapotokea, kule asili yangu inapotokea. Ninaondoa damu za wanyama, ninaondoa damu za kafara, ninaondoa damu za mizimu, ninaondoa damu za maagano, ninaondoa damu za ibada, hizo damu zilizowekwa na kuweka msingi wa maisha yangu. Sikuwepo, lakini msingi umetengenezwa. Ninaiachia damu ya Yesu, inaenda inabomoa, inaenda inafuta, inaenda inaondoa kila sadaka, kila ibada zilizofanyika na kuweka msingi. Ninaimwaga hiyo damu, ninaimwaga hiyo damu katika huo msingi. Unabomoka sasa, unabomoka sasa, unabomoka sasa. Ninaondoa huo msingi, ninaondoa huo msingi wa ukoo wetu kwa damu ya Yesu. Sema kila mzimu uliopata uhalali ambao unanifuatilia na unasema mimi ni wa kwao kwa sababu babu yangu aliniingiza, kwa sababu bibi yangu aliniingiza, kwa sababu wakuu wa familia yetu waliniingiza, kwa sababu machifu wa kwetu waliniingiza, kwa sababu wakuu wa mila waliniingiza. Kila aliyesimama, kila aliyesimama katika hiyo ibada, katika hiyo ibada, ninaachilia damu ya Yesu. Wanapotaja jina langu, damu initetee, damu initetee. Wanapotaja historia yangu, damu initetee, damu initetee. Hebu ipeleke hiyo damu, peleka, peleka, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Bado tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu. Yes, yes. Hatujaruhusu nguvu kwanza, tunatengeneza msingi ili nguvu zake tukiziachia zishuke. Yes. Hebu peleka damu kwenye msingi, peleka damu kwenye msingi, waondolee huo uhalali wao. Mnaondoka leo, mnaondoka leo, mnaniachia leo, hamna uhalali, mnaachia, mnaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu nipiganie. Damu ya Yesu ninaiachilia sasa, kuanzia kwenye utosi wangu mpaka kwenye unyayo, inisafishe, inisafishe. Sema Baba, nairuhusu damu yako ipite sasa, mimi wa sasa, iniondolee kila uhalali, iniondolee kila uchafu, iniondolee kila upatanisho ambao nilikuwa nao. Hiyo damu iondoe, iondoe, iondoe. Sema kwa mara ya kwanza, naachilia damu.
Kwa mara ya pili naachilia damu. Kwa mara ya tatu naiachilia damu. Kwa mara ya nne naiachilia damu. Kwa damu mara tano naachilia damu. Kwa mara ya sita naachilia damu. Kwa mara ya saba naachilia damu. Hatujaanza kuomba. Tunaenda hatua ya pili, tunaondoa viambaza. Tunaondoa viambaza, tunaondoa matanzi, tunaondoa mitego, kwa sababu hawana uhalali tena. Sema kwa jina la Yesu, lile jina lipitalo majina yote, lile jina likitajwa kuzimu kunatetemeka, lile jina likitajwa misingi ya dunia inabomoka. Leo hii kwa jina la Yesu, kila tanzi waliloniwekea, walilonitegea kwenye ile meza, kwenye ile sehemu ambayo Mungu amekusudia baraka zangu zipite, wamebadilisha baraka na kuleta laana, wameondoa furaha na kuleta huzuni kwenye kila meza yangu. Chochote mlichokiweka, kwa jina la Yesu napindua hiyo meza, napindua hiyo meza, napindua hiyo meza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila meza yenye tanzi, kila meza yenye wigo, kila meza yenye mtego, kwa jina la Yesu ninabomoa hiyo meza, ninabomoa hiyo meza, ninabomoa hiyo meza. Hebu bomoa meza ambayo imesimama kwako. Yes, meza ya umaskini, meza ya umaskini inayosimama nisisogee kwenye eneo langu la mafanikio, nisisogee. Hiyo meza, hiyo meza, hiyo meza ninaibomoa, hiyo meza ninaibomoa, hiyo meza ninaibomoa, hiyo meza ninaibomoa, hiyo meza ninaibomoa. Pitisha hapo kwenye meza, wapitishe kwenye jina la Yesu.
Yes, hiyo meza, hiyo meza, hiyo meza zinaanguka, meza zinaanguka, meza zinaanguka, meza raprekete, meza zinaanguka, meza zinaanguka, meza zinaanguka, meza zinaanguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Meza za umaskini zinaanguka, meza za umaskini zinaanguka, meza za umaskini zinaanguka, meza za kudharaulika zinaanguka, meza za fedheha zinaanguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Meza zinapinduka, meza zinapinduka, meza zinapinduka, meza zinapinduka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Meza zinapinduka, meza zinapinduka, meza zinapinduka, meza zinapinduka.
Yes, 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hizo meza, hizo meza, hizo meza, hizo meza zilizokuwa mbele yako, hizo tanzi, hizo tanzi, tanzi, tanzi. Naona hiyo mitego, hiyo mitego iliyokuwa mbele yako, hiyo mitego inateguka, hiyo mitego inayoteguka, inateguka kwenye njia yako, kwenye njia yako ya mafanikio, njia yako ya mafanikio kwenye uchumi. Hiyo mitego, hiyo mitego inateguka, inateguka, hiyo mitego, hiyo mitego, hiyo mitego iliyoletwa na matamko, na hayo matamko, hiyo mitego, hiyo mitego inateguka, inateguka. Hebu iamuru hiyo mitego iteguke, hiyo mitego iliyoko mbele yako, hiyo mitego iliyoko mbele yako, amuru hiyo mitego, amuru hiyo mitego, hiyo mitego iliyokuwa kwenye familia yako, iliyokuwa kwenye ukoo wenu. Kuna mahali hamvuki, kuna njia hamwezi kupita, kuna mahali hamwezi kuvuka kwa sababu ya mitego. Hiyo mitego, hiyo mitego iliyokuwa imetegwa kwa siri, waliokutega kwa siri, waliokutega vizazi na vizazi vilivyopita, leo umejua chanzo. Chanzo ni hiyo mitego, na hiyo mitego inateguka, hiyo mitego inateguka. Vizazi vilivyopita, kizazi cha tatu, cha nne, cha tano kilichopita, wakatega mitego kwa njia ya matamko, kwa njia ya matamko, kwa njia ya uganga, kwa njia ya uganga, ule uchawi wa njia panda, wakakutegea mitego, hiyo mitego, hiyo mitego inateguka, inateguka. Tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego. Hiyo njia yako, hiyo njia yako inakuwa sawa, inakuwa wazi. Hayo malango, hayo malango ulipotegua kwenye hayo malango, hayo malango, hiyo mitego kwenye malango, mitego kwenye malango, malango yako yanafunguka, malango yako yanafunguka. Wewe tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego. Naona malango yanafunguka, naona malango yanafunguka. Hayo malango yalikuwa yamefungwa kwa muda mrefu kwa sababu ya mitego, kwa sababu ya mitego, kwa sababu ya mitego.
Mitego ya mizimu inateguka, mitego ya mizimu inateguka, mitego ya babu inateguka, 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 inateguka. Wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Mitego inateguka, mizimu ya babu inakimbia, mizimu ya bibi inakimbia, mizimu ya mjomba inakimbia, uchawi unakimbia, uganga unakimbia. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mitego inaachia, mitego inaachia, mitego ya mauti, mitego ya mauti, mitego ya mauti inachomoka, inachomoka.
Sema kwa jina la Yesu, kila roho ya usingizi niliyoachiliwa, ninafanya kazi lakini wananicontrol. Ninafanya biashara lakini usingizi umenikamata. Kila usingizi ulipoachiliwa kwenye maisha yangu, kwenye ajira yangu, kwenye biashara yangu, kwenye mahusiano yangu, leo hii hiyo roho ya usingizi, hiyo roho ilipotoka inaniachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya kunirudisha nyuma, ninafanya kazi kwa bidii zote lakini sisogei. Nina tabia njema lakini sisogei kwa sababu ya hii roho. Leo hii, kila roho ya usingizi kwenye eneo lolote ni mwisho wako. Unaniachia, unaniachia, unaniachia. Peleka huo moto kwenye roho. Yasema naachia, mnaniachia, mnaniachia. Nyinyi roho za usingizi, mnaachia, mnaachia, mnaachia.
Yes, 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 yes. Huo usingizi wa mauti, huo usingizi wa mauti unakuachia, unakuachia, unakuachia. Kataa huo usingizi, kataa huo usingizi kwenye huo uchumi, kwenye hiyo karia yako. Naona watu wamelala usingizi lakini wanaamka. Kataa huo usingizi, huo usingizi wa mauti. Umekaa kwenye hiyo hatua kwa muda mrefu, umekaa kwenye hiyo hali kwa muda mrefu, na wewe haushtuki, na wewe haushtuki. Huo ni usingizi wa mauti, huo ni usingizi wa mauti. Macho yako yako wazi lakini hayaoni, macho yako hayaoni fursa, macho yako hayaoni fursa. Yale macho yaliyowekewa usingizi, yaliyowekewa usingizi hayawezi kuona hizo fursa. Huo usingizi unaondoka. Kata usingizi kwenye macho, kwenye macho yako. Yale macho yaliyofungwa, macho yaliyofungwa yanafunguka, yanafunguka, yanafunguka. Huo usingizi, usingizi wa mauti, usingizi wa mauti, usingizi wa mauti, usingizi wa mauti unakuachia, unakuachia, unakuachia. Kata huo usingizi, kata huo usingizi. Unatakiwa upige hatua mbele, unatakiwa usonge mbele, unatakiwa usonge kwenye hatima yako. Ule usingizi hauwezi kuona hatima yako. Zile hatima zilizofichwa, zile hatima zilizofichwa. Where is your destiny? Where is your destiny? Zile destiny ambazo huwezi kuziona, zile hatima zinafunguka. Huo usingizi unakuachia, huo usingizi unakuachia. Kata huo usingizi, kata huo usingizi, kata.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo usingizi unaondoka, huo usingizi kwa njia ya uchawi unaondoka. Wale wakuu waliopewa macho ya kuona fursa lakini wamefungwa, wale ambao wanashindwa kufanya maamuzi ya biashara, kuchukua hatua, basi wanachomoka, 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 wanachomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo usingizi unaondoka, huo usingizi unaondoka, unakuachia. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Shabaha, usingizi unaondoka sasa, unaondoka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabakatakata, rabakatakata.
Sema kwa jina la Yesu, leo hii kila kikwazo ambacho ni sababu ya ambayo ninayapitia ni mwisho, ni mwisho. Roho Mtakatifu, ninakualika sasa kwa nguvu zako upite na kunichomoa kwenye kila sababu ili niweze kusonga mbele. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu wako yuko tayari kunihudumia jioni ya leo. Amen. Funga macho yako. Yes. Yes. Baba, kuna watu sio maskini. Yes. Wanayoyapitia sio uhalisia wao. Wana sauti wamesikia, wao ni matajiri, lakini hata hela ya chakula hana, hata hela ya nauli hana. Ni kwa sababu ile sauti aliyoisikia inapambana. Shetani anapambana na hiyo sauti, amemsababisha jinsi alivyo. Yes, ili akate tamaa, lakini ndani yake sio maskini. Ndani yake sio maskini. Ndani yake sio maskini. Ndani yake sio maskini. Wale waliokusudia, wale ambao wanaota wakiwasaidia wengine, wanaota kijijini kwao wakijenga, wanaota wazazi wao wakisaidiwa. Yes, hiyo picha inawajia. Lakini kadiri wanavyofanya hivyo ndivyo hali zao za maisha zinakuwa mbaya. Wale walioweka hiyo picha ndani yao, yes, hiyo mikono yao walionyosha isiweze kutulia. Wale ambao umewakusudia kuwa ni wasababishi wa watu wengine kuendelea. Roho Mtakatifu wako waguse. Wale walioweka ukuu ndani yao, ule ukuu, ule ukuu. Wengine kadri wakiwa wanawaza ndipo papo wanakuwa attacked na nguvu za giza kwenye ufahamu wao. Yes. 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 Kila chanzo Cha umaskini wao, kila chanzo cha wao kuwa maskini ni kwa sababu ya ile sauti walioisikia. Roho Mtakatifu, wasikae hapo alipo, wasikae hapo alipo. Umaskini, umaskini, umaskini. Wanakuabudu sana, wanakusifu sana, lakini umaskini hauwaachi. Wengine biashara zao zimekufa ni kwa sababu tu wanaamini ile sauti. Wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu waliona wanakuwa mabosi, lakini sauti ile inapigwa. Yes. Roho Mtakatifu, wachuje, wachuje wale walioambiwa wana akili za kuanzisha mambo, ila wao ndio wa mwisho sasa hivi. Wale walioambiwa wao sio sehemu ya kuajiriwa, wao wanatakiwa waajiri wengine, lakini wao ndio wana matatizo pale walipo. Iko chanzo, iko chanzo. Wale wa Gibeon wenye uhalali, wale wa Gibeon wenye uhalali, hamwezi kukaa, hamwezi kukaa. Taratibu huo moto unashuka. Yes, upite, upite. Hiyo mikono iliyotakiwa kuzalisha, hiyo mikono ambayo inatakiwa itoe matunda, mazao, mafanikio, lakini katika hiyo mikono ndipo kuna laana imepita. Kila mkono uliowekewa laana, kila mkono unaotakiwa baraka zitoke, lakini kuna chata ya laana. One muda wako Roho Mtakatifu unapita, unapita kuanzia hapa mbele mpaka nyuma. Wale ambao afya imekuwa ni chanzo kwao, ukitoka ugonjwa huu unakuja ugonjwa huu, yakitoka mafua inakuja homa, yakitoka homa kila siku anaumwa, lakini ni kwa sababu ya ukuu ulioko ndani yake. Haya, wote wenye hayo magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kuambukizwa, magonjwa ya kutupiwa, kwa sababu wanapambana na ule ukuu. Iko chanzo kilichokaa, iko chanzo kilichokaa. Ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao, ndo hao. Yes, wale wakuu ambao afya zimepigwa, ambao sumu zimeingia. Yes, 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 yes. Naachilia moto, naachilia moto. Yes, yes, yes. Kwa wale wote ambao ukuu wanatakiwa wakae sehemu ambazo wanatakiwa kukaa, lakini afya zimepigwa. Wote, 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 wote. Hiyo afya, hiyo afya. Wale ambao kifua kikuu ni sehemu yao, wale ambao HIV ni sehemu yao, wale ambao TB ni sehemu yao, wale ambao kisukari ni sehemu yao, ni kwa sababu huo ukuu ulioko ndani yako ndio unaotafutwa, ndio unaotafutwa, ndio unaotafutwa. Yes. Kwenye hii atmosphere hamwezi, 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 hamwezi. Wale wote, wale wote, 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 wote ambao wanatakiwa sahihi wao wameingia kwenye ndoa, lakini we Maimuna umekaa hapo kwa sababu babu yake, kwa sababu bibi yake alitamka akasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, mwanaume yeyote akiingia lazima mwache.
Wale shikilia hiyo ndoa. Wale shikilia hiyo ndoa. Anaonekana ni binti, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mke wa mtu. Haya, haya, haya. Wote mliokaa nao kwenye mahusiano, wote mliokaa nao kwenye mahusiano ya kipepo. Haya, haya, haya. Haya. Mnaachia. Yes, yes, yes. Napeleka huo moto. Naachilia huo moto. Popote mlipokaa, popote mliposhikilia, mnazuia asiingie kwenye ndoa kwa sababu mmekaa nyuma yake. Wote, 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 wote. Wote, wote, wote. Anapita, anapita, anapita. Wale ambao walitakiwa sasa hivi kuwa mabalozi, wale ambao walitakiwa kukaa kwenye nafasi kazini, wamefanya kazi miaka mingi lakini hakuna ongezeko, kwa sababu katika ulimwengu wa roho mlishazuia hilo ongezeko. Hao ambao wanatakiwa kuwa sehemu ambazo Mungu amewekea, hao ambao wanatakiwa kuwa wakuu katika hiyo ofisi, wote waliozuiliwa vibali vyao, wote waliozuiliwa vibali vyao, hivyo vibali, hivyo vibali, hivyo vibali, na vita, na vita, na vita, na vita, na vita. Wale ambao wameharibiwa, wale ambao wameharibiwa, wale ambao wameharibiwa tabia zao, ili waachishwe, ili waondolewe kwenye hizo nafasi. Haya, hizo roho zilizokaa nyuma yao, hizo roho zilizojificha nyuma yao. Haya, huo ndo moto, ndo moto, ndo moto. Unaenda, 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 unaenda kwa hawa Gibeoni wanaosababisha ongezeko lako kwenye hiyo kazi. Haya, mnaachia, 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 mnaachia. Kila anayetakiwa awe ameshasogea kwenye eneo lake la biashara, lakini ninyi mmezuia hiyo biashara, mmeweka madeni, mmeongeza akope sana, mmeongeza uaminifu wake uondolewe. Haya, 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 kila aliyekaa nyuma, kila aliyekaa nyuma ya hiyo biashara, kila aliyekaa nyuma ya hiyo biashara, mnaachia, mnaachia, mnaachia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, pita kwenye hayo matumbo, pita kwenye hayo matumbo. Hawa mama ambao katika matumbo yao wamebeba watu majasiri, hawa mama ambao katika matumbo yao wamebeba watu wakuu, kila tumbo la mama aliyepo mahali hapa na yule adui analizingira hilo tumbo, ili kitakachotoka, ili kitakachozaliwa kisiweze kujenga ufalme wako, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wameshaka mitego, wameshaka hayo matanzi. Baba, haya matumbo, haya matumbo, haya matumbo, haya matumbo, haya matumbo. Sema kwa jina la Yesu, kila mtego uliokaa katika mguu wangu sasa hivi naachilia huu moto. Popote mtego uliponitega, uliponishikilia, unaachia sasa, unaachia sasa kwa jina la Yesu.
Yes, yes, hiyo mitego kwenye mguu, kwenye mguu. Hiyo mitego kwenye mguu, hiyo mguu, hiyo miguu, hiyo miguu. Hiyo miguu, hiyo miguu iliyotegewa, hiyo miguu iliyotegewa. Naona cheni, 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 cheni. Hiyo minyororo iliyofunga huo mguu, hiyo minyororo iliyofungwa, hiyo minyororo iliyofunga, hiyo minyororo, hiyo minyororo. Haya, hiyo minyororo inakatika, hiyo minyororo inakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo minyororo iliyofungwa kwenye hiyo miguu ikaenda kwenye madhabahu ya kwenu, kwenye hayo madhabahu, kwenye hayo madhabahu, hiyo minyororo, haya, hiyo miguu inaachiwa, hiyo miguu inaachiwa, hiyo miguu inaachiwa, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo minyororo, hiyo minyororo kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, hauwezi kupiga hatua. Wewe unaishindwa kupiga hatua, unaishindwa kupiga hatua kwa sababu ya hiyo mitego, hiyo mitego, hiyo mitego kwenye hiyo miguu. Naona hiyo miguu inaachiliwa, naona hiyo miguu inaachiliwa sasa. Hiyo miguu iliyofungwa, iliyofungwa kwenye huo mti, kwenye huo mti.
Huo mti wa ukoo, huo mti wa ukoo, huo mti wa ukoo, waliofunga miguu yenu, waliofunga miguu yenu, hiyo miguu inaachiwa, hiyo miguu iachiwe, hiyo miguu iachiwe, hiyo miguu yatakiwa upige hatua, yatakiwa upige hatua. Naona unapiga hatua, naona unapiga hatua. Hiyo miguu iliyoshikwa, zile nyayo, zile nyayo, waliochukua udongo, waliochukua udongo, ulipokanyaga wakachukua udongo, hizo nyayo zilizochukuliwa kichawi, zilizochukuliwa kichawi, zinaachiwa, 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 zinaachiwa.
Yes, yes. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anaomba, nimesikia kwa habari ya kundi la mwisho. Hao watu wa kundi la mwisho sio watu wa kawaida. Nasikia sauti inasema wakina Yusufu wa familia, wakina Yusufu wa familia ambao wanatakiwa kupeleka familia zao Gosheni. Wakina Yusufu wamebeba ukuu ndani yao, lakini bado wako kwenye magereza. Kuweka akiba hawawezi, kujenga hawawezi, hata kununua viwanja hawawezi. Ndio hao nawaita saizi wakina Yusufu, wakina Yusufu, wakina Yusufu wana majibu ya familia, lakini wamewekwa kwenye magereza popote walipo. Na hao wakina Yusufu wanatakiwa kumjengea hekalu Bwana, wanatakiwa kumjengea hekalu Bwana. Na mruhusu Roho Mtakatifu afuate palipo. Kingdom finances, wherever you are, fire, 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 fire. Wale wakina Yusufu popote walipo, wale wakina Yusufu popote walipo, wale waliobeba majibu, wale waliobeba majibu, wale waliobeba majibu ya familia, wherever you are, wherever you are, touch, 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 touch.
Sema kwa jina la Yesu, kila kilichofanyika siku ya leo ninakigongea muhuri, kikawe permanent. Kile chanzo kimeondoka na kisirudi tena. Kuanzia sasa nitakimbia kwa spidi. Kuanzia sasa nitapaa kama tai. Hakuna nguvu yoyote ya giza itakayonizuia, itakayonirudisha chini, katika jina la Yesu. Mbingu sikia, ardhi sikia, nimefanyika kiumbe kipya. Mimi sio wa kale tena, nimekuwa mpya. Kuanzia sasa nitakwenda kwa spidi, nitafanya kwa spidi, nitatenda kwa spidi, kwa sababu ile nguvu imemiminwa juu yangu, kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana.